Nazungumza na wewe upendwaye na Mungu, shujaa wa Mungu. Lakini nazungumza na wewe kijana ambaye hujaokoka, huelewi maisha yako wala kesho yako. Niko kuzungumza na wewe mambo muhimu yanaweza kubadilisha maisha yako ukafurahia tena. Yumkini jamii yako, familia yako haina furaha, lakini Bwana amenileta mbele yako sasa. Kupitia somo hili una uwezo wa kubadilisha historia yako. Una uwezo wa kwenda ukurasa mwingine tofauti na familia yako ilivyo. Sasa kama nilivyosema, fuatana pamoja na mimi katika sehemu inayofuata. Roho Mtakatifu anakupa nguvu ya kuwa shahidi wake. Roho Mtakatifu anakupa nguvu ya kuwa shahidi wake kwenye jamii yako na kwa watu wengine. Roho Mtakatifu anakupa nguvu ya kuwa shahidi wake kwenye jamii yako na kwa watu wengine. Hiyo tunaipata katika Matendo 10:38. Matendo 10:38. Hebu tusome hapo Matendo 10:38. Matendo 10:38 anasema, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote waliokuwa wameonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Angalia vitu vya msingi hapa. Akitenda kazi njema ya kuponya. Wewe kama kijana, swali muhimu, kumbuka ajenda yetu katika vipengele vilivyopita. Nilikuuliza swali hili: kama unahitaji maisha yenye furaha na yenye ushindi yaliyo viwango vya juu, amua Mungu wa kumwabudu. Na katika vipengele vingine vilivyopita pia nimekuelekeza namna ambavyo kila miungu ina aina ya maisha ambayo inamwamulia mtu aliamua kuamini na kuitumikia. Lakini mimi ninayekueleza na kueleza huyu Mungu aliyekuumba wewe kwa mfano wake na kwa sura yake. Sasa tunaona hapa Petro anasimama kueleza jamii yake, na hapo ndipo nilipokuwa nimeishia. Anasimama kueleza jamii yake maajabu ya Yesu Kristo aliyekufa msalabani na namna Roho Mtakatifu alivyokuja na kutembea pamoja nao, vitu gani anavyovifanya. Roho Mtakatifu anaanza kuzungumza na jamii ya watu wake. Ngoja nikwambie kijana, lakini yumkini wewe ni baba, ni mama, unanisikiliza, lakini una watoto ambao wanahitaji kusaidiwa na wewe kupitia somo hili. Angalia jamii hii ambayo ilikuwa imemzunguka Petro iliamini miungu mingine, iliamini waganga. Kulikuwa na imani mbalimbali ambazo zilikuwa zinamiliki jamii za watu wale. Lakini Petro, baada ya Roho Mtakatifu kushuka juu yake, unaona anaanza kuibadilisha jamii kutoka kwenye imani za aina tofauti tofauti na kuleta imani halisi inayotakiwa kwenye maisha yao. Na mimi nataka nikwambie hivi kijana, jamii yako inahitaji imani halisi ili ibadilishwe. Jamii yako inahitaji imani halisi ili kuleta wokovu kwenye maisha yao. Jamii yako, familia yenu inahitaji imani halisi inayoleta matokeo ya baraka. Kwa nini nimesema matokeo ya baraka? Kwa sababu sio kila imani ukiiamini ina uwezo wa kukuletea matokeo mazuri. Kuna watu waliamini imani nyingine na zikawaletea madhara. Ninapozungumza namna hii, nataka nikupe ushuhuda. Mtu mmoja aliambiwa na rafiki yake, akasema, rafiki yangu, nakuona unasumbuka sana, alafu wewe bado ni kijana, unahitaji kuwa na pesa. Na mimi napozungumza na wewe ukasema, mchungaji, kijana maisha ni fedha. Huo ni kweli kabisa.
Lakini nataka nikwambie, fedha bila Mungu ina uwezo wa kuondoa uhai wako, ina uwezo wa kukufanya mtumwa, ina uwezo wa kukutengenezea msiba usioisha kwenye maisha yako. Hasa huyu kijana akasikiliza sauti ya rafiki yake, akamwambia kama kuna mtu anaweza kubadilisha historia yangu, basi niko tayari kwenda. Akasema, si unaona mimi ninavyotembelea gari, ninafanya vitu vya aina mbalimbali. Basi kesho yake wakaambatana wakaenda kwa mganga wa kienyeji. Walipoenda kwa mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji akamwambia hivi, utamfanya mama yako awe chizi, ila hakikisha unamvisha anapendeza. Alafu la pili, wewe utakuwa ukilala chooni. Yule kijana alipoyasikia haya, kwanza anampenda mno mama yake, lakini habari za kulala chooni tena ilikuwa ni ngumu mno. Akasema, mganga, mimi siko tayari. Akasema, ukisha kanyaga hapa hauruhusiwi kutoka hivi hivi, unatakiwa utoke na kile ulichokifuata. Basi yule kijana, kulingana na kwamba namna mfumo wa shetani ulivyo, kwa sababu kazi ya shetani yeye ni kuchinja, kuharibu na kuua. Hiyo ndio kazi ya shetani. Kwa kijana kama ameingia kwenye utawala ambao kazi yake ni kuchinja, kuharibu na kuua bila yeye kujua. Na wakati anaiamini ile imani, hakutarajia kwamba ina matokeo ya huzuni kwenye maisha yake. Kwa hiyo kijana akaanza kuyaishi hayo maisha. Ni kweli ukimwona mchana anatembelea gari, lakini analala chooni. Ni kweli mchana anatembelea gari, lakini mama yake ni chizi. Hebu piga picha. Lakini mimi ninakuletea Yesu wa Nazareti, yeye aliyekufa kwa sababu ya anavyokupenda. Upendo tu anaokupenda ndio uliomfanya afe kwa ajili yako. Na huyo ndiye ninayekuletea habari zake. Wewe kama kijana una uwezo wa kubadilisha ndoto yako, una uwezo wa kubadilisha jamii yako juu ya imani wanayoiamini na kumwamini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na kuleta matokeo ya baraka kwenye familia yenu. Sasa nataka tuone vitu vya muhimu hapa. Twende turudi katika Waamuzi. Hebu turudi tena katika Waamuzi. Waamuzi ile sura ya 6 mstari wa 25. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25 inasema hivi: ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa we sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Hasa angalia vitu vya msingi hapa ambavyo anapewa Gideon. Kwa nini Mungu anakupa roho wake ili kukuweka wewe kuwa shahidi? Kwa sababu jamii yako vile ilivyo inamhitaji uweza wa Mungu zaidi ya ile miungu inayomiliki ili kubadilisha jamii inayokuzunguka. Hasa jambo la msingi ambalo alitakiwa kulifanya huyu Gideon, Mungu anamwambia hivi: hayo unayoyaona kwenu yanayowatesa, yaliyowalemea, yaliyoondoa amani, kwake yeye anaingia na kwake yeye anayetoka. Jambo unalotakiwa kulifanya ni kuchukua sadaka na kuangusha madhabahu ya Mungu Baali iliyojengwa na baba yako. Kumbuka kwenye pointi yetu nimesema hivi, yumkini wewe kama kijana uko kwenye jamii iliyozungukwa na miungu, na yumkini ukoo wenu ni wachawi kweli kweli, na mnaishi kwa hofu, mnaishi kwa kutetemeka, mnaishi kwa uoga, Hamna furaha ya maisha. Na wakati mwingine mkitaka kufanya maendeleo, mnawaza yule mjomba ataturoga, mnawaza yule baba mkubwa atafanya vitu vya ajabu. Mimi nimekuletea aliyeziumba mbingu na nchi, yuko juu ya miungu yote, yuko juu ya falme zote, yuko juu ya mamlaka zote. Hatishiki bali anatisha. Uweza wake ni wa ajabu, mambo yake ni ya ajabu. Madamu wewe umpe imani ya kumwamini kwamba anaweza. Ukimwamini yeye ana uwezo wa kubadilisha kila kitu. Huyu sifa yake ni Mungu Roho Mtakatifu. Sasa huyu Mungu Roho Mtakatifu anapokujiria juu yako, jambo la kwanza ni kukufanya wewe kuwa shahidi wake. Shahidi maana yake kuambia watu uhalisia wa kile unachokifahamu. Hiyo ndio sifa ya shahidi. Sasa wewe kama shahidi, wewe kama kijana, unapobeba sifa za shahidi, jambo la kwanza, kwa nini ubebe hizo sifa? Unahitaji kushughulika na ufalme au na miungu inayotesa ukoo wenu. Kwa nini ushughulike na miungu inayotesa ukoo wenu? Kwa sababu usiposhughulikia hiyo miungu inayotesa ukoo wenu, itapambana na wewe wakati wote, itapigana na wewe wakati wote. Lakini historia ya jamii yako au ya familia yako haitaweza kubadilika. Kwa hiyo utakuta maisha yako yote ni maisha ya vita, maisha yako yote ni maisha ya kuteseka, yani wakati wote adui anakuwa anawinda nafsi yako. Sasa Mungu anampa siri Gideon kwamba haya yanayowatesa taifa lako, wewe ukiondoa madhabahu ya Mungu Baali iliyojengwa na baba yako, taifa zima litabadilishwa, taifa zima litatoka kwenye utumwa na kuingia kwenye uhuru. Gideon anachukua maamuzi, anachukua vijana wa kumsaidia kwenda kuangusha madhabahu ya Mungu Baali. Na mimi nataka niseme hivi, yumkini ni kweli jamii yako miungu yao kiukweli ukitazama unaona kwamba peke yako hutaweza. Nataka nikwambie, ndio maana Mungu amekuletea sisi watumishi wa Bwana. Popote unaponisikia, una uwezo wa kuchukua tendo la imani na kumwamini Mungu kwa maisha yako na kutushirikisha, tukalitia jina la Bwana juu ya madhabahu ya Mungu Baali iliyoko kwenye familia yenu, iliyoko kwenye jamii yenu, ili Mungu wako atawale, alete raha tena ya familia, alete amani tena ya familia, alete uzima tena wa familia. Kwa hiyo tunamwona Gideon, Mungu anampa huo uwezo wa kuangusha hiyo madhabahu. Na mimi nataka nikwambie hivi, ni kweli wewe ni kijana tu, lakini wewe ndo unazo nguvu. Maana Biblia ndivyo inavyokusifia kwamba wewe unazo nguvu. Na kwa sababu unazo nguvu, unao huo uwezo ndani yako. Manake wakati anakutana naye mwambia, inuka ewe shujaa. Kwa hiyo uwezo wa kwanza wa kubadilisha uko ndani yako. Kwa nini unapatikanaje? Kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe, wewe ni shujaa wa familia yako, wewe ni shujaa wa jamii yako, wewe ni shujaa wa ndoto zako. Ninapozungumza hivi, yumkini hiyo miungu ya baba yako ndio iliyokuzuia wewe kuto kusoma shule. Yumkini hiyo miungu ya baba yako ndio iliyowazuia familia yenu msiwe wasomi. Yumkini hiyo miungu ya baba yako ndio iliyozuia ukoo wenu ukawa katika hali ya umaskini. Yumkini hiyo miungu ya mjomba, ya baba mkubwa, ya babu ndio iliyowafanya jamii yenu kuwa katika hali mbaya. Sasa ndivyo ninavyozungumza katika uwezo ambao anao Mungu, kwa nguvu ya kumwamini na kumpa nafasi kwenye maisha yako, ya kwamba ana uwezo wa kuangusha hiyo madhabahu ya Mungu wako ili kuleta heshima, ili kubadilisha sifa, ili kubadilisha mfumo, ili kubadilisha mazingira yanayokabili jamii yako, yanayokabili ukoo wako, yanayokabili familia yako. Kimsingi ni wewe tu kuamini kwamba wewe ni shujaa pamoja na Mungu. Na kama wewe ni shujaa pamoja na Mungu, manake hakuna miungu inaweza kusimama mbele yako. Tunamwona Gideon baada ya kuamini kwamba Mungu yuko pamoja na mimi, anakwenda na vijana wenzie wachache, wanakwenda wanaiangusha madhabahu, lakini ule uwezo uliyekuweko ndani ya Gideon haukuwa ndani ya wengine. Kama ambavyo nasema na wewe, huo uwezo uko ndani yako ikiwa utamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Lakini wewe ambaye umeokoka, huo uwezo uko ndani yako wa kubomoa madhabahu ya miungu inayowazunguka ili ulete matokeo mengine ya jamii na maisha yako. Angalia, nataka nizungumze nawe vitu vya msingi. Unaweza ukasema, kwani mpaka nishughulike na hiyo miungu? Ndiyo, inahitaji kuondolewa ili madhabahu ya Mungu aliye hai ndiye amiliki familia yenu. Ngoja angalia, ngoja nikupe kitu hapa. Miungu inapomiliki huwa jamii zinakaa kwenye mifumo ya kugombana, hazinaga furaha. Unakuta jamii ni magomvi, mara mgombaniane mashamba, mara sijui nini, yani watoto wa huyu wakisoma, mara amerogwa kwa sababu alikuwa ameajiriwa, mara huyu, yani vitu mbalimbali. Hizo zote ni kazi za miungu. Zinapokuweko kwenye ukoo, unakuta zinashughulika na maono ya familia yako, zinashughulika na maono yako binafsi, zinashughulika na maono ya familia yako ya mbele. Kwa wewe kama kijana unapaswa kuangusha madhabahu ya Mungu Baali aliyeko kwenye ukoo wenu, aliyeko kwenye familia yenu, ili imiliki madhabahu ya Mungu wa Israeli, ili waliokuwa wanaonewa hata katika jamii yako wapewe heshima tena, wapewe utukufu tena, wabadilishwe sifa tena. Kama ni kundoto, maono, kama jamii hazikuwa na furaha, watu walikuwa wanaoa na kuachana, sasa waoe na kufurahia ndoa zao. Kama walikuwa ndoa zao ni kupigana, maisha yao ni vurugu, lakini sasa waoe na wafurahie ndoa zao. Haya yote majibu yako ndani yako, kijana uliyeandikiwa mwenye nguvu. Ni kufanya maamuzi tu ya kubadilisha madhabahu ya Mungu Baali iliyoko kwenye ukoo wenu ili siendelee kuvuruga jamii yako. Ukiangalia huku mbele, asubuhi walipoamka wakakuta madhabahu ya Mungu Baali imebomolewa. Watu wakasema, mtoto wako ndiye aliyefanya hivi, anatakiwa uawe. Baba yake anasema hivi, kama huyu Mungu mnayesema amewezwa na mtu mmoja, na ajitetee sasa, huyo ndio apambane na Gideon. Lakini tunaona baada ya ile madhabahu kubomolewa, moyo, imani ya baba yake juu ya yule Mungu ilikufa pale pale. Wow! Hata wewe unaweza kubadilisha imani ya watu wa jamii yako inayokuzunguka ili kuleta matokeo mapya. Mungu wetu anao uzima, Mungu wetu anao ushindi. Ukiamini yote haya yanawezekana. Ni wewe tu kumpa nafasi, ni wewe tu kumpa kipaumbele ili atende maajabu kwenye maisha yenu. Kwa nataka uone umuhimu kwamba kumbe ni muhimu, na mimi ni shujaa kwa kuwa ninaye Mungu. Nina uwezo wa kubadilisha hii hali ya ukoo ambayo watu wanaishi kwa hofu. Wengine, unajua mimi ni mchungaji, nimezunguka maeneo mbalimbali. Kuna watu, jamii nyingine unakuta inaogopa hadi kujenga nyumba ya bati, inaogopa hadi kusomesha watoto. Sasa nikisomesha watoto watarogwa, watauawa, watakufa wote. Anaogopa hata kulima, analima tu chakula cha kumtosha kwa sababu anaogopa nikilima sana nitarogwa. Wewe ni shujaa wa Bwana, ewe kijana. Ni shujaa wa Bwana wa kubadilisha hiyo historia. Ni shujaa wa Bwana wa kuleta matokeo mapya. Ni shujaa wa Bwana wa kuleta ushindi tena. Hapo ulipo funika macho yako, niombe pamoja na wewe. Na wewe uliyeonewa na ibilisi, uliyeteswa na ibilisi, kwa maombi haya ambatana pamoja na mimi. Lakini wakati nikiwa naomba, nitakapokuwa nikimaliza, kuna namba zangu za simu ambazo nitakutajia kupitia hizo. Ukitaka ushauri, ukihitaji maombi, una uwezo wa kunitafuta kwa kupitia namba ambazo utaziona zinapita hapo chini. Baba, katika jina la Yesu linalopita majina yote, neno lako linasema kwa jina lako kila goti linapigwa. Kwa mamlaka ya neno hilo nalituma kwa kila kijana anayenisikia sasa. Huyu aliyeonewa na miungu, jamii yake imeonewa na miungu, familia yake imeonewa na miungu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naruhusu uweza wako Roho Mtakatifu, naruhusu nguvu yako Roho Mtakatifu kushuka ndani ya kijana huyu, uweza wa kubadilisha historia hii, uweza wa kubadilisha jamii hii, uweza wa kuwa shahidi wa kuambia watu wake ukweli, ili kubadilisha imani walio nayo na kuleta matokeo ya imani mpya Leta ushindi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatamka kufunguliwa kutoka kwenye vifungo vya giza, roho za giza, roho za magonjwa, kwa jina la Yesu Kristo. Kila mamlaka ya giza, makandamizo ya giza, vifungo vya aina zote, kwa nguvu ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa mamlaka ya neno la Bwana, maana imeandikwa, kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi. Kwa mamlaka ya neno la Mungu ninaiamuru kila kazi ya Ibilisi juu yako na ivunjike sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natamka ushindi, natamka kuinuliwa na mapepo yote yaliyokuwa juu yenu, yaliyofunika jamii yako, kwa nguvu ya jina la Yesu naachilia uweza wake aliye juu na ukujirie sasa na kuwageuza kuwa mtu mwingine. Amen. Ubarikiwe sana. Basi nikukaribisha sana. Ukihitaji ushauri, ukihitaji maombi, kuna namba zangu zinapita hapo, utakuwa unaweza kunipigia na kunitafuta kwa hizo. Ubarikiwe na uwe na siku njema. Amen.